Kwa sababu muamuzi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyewe anasema lillahi mulku samawati wal ardi wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Llahu fayaghfiru liman yashau wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ndo mfalme na yeye ndo kajiita maliku yaumiddin. Amemiliki maeneo yote ya mbinguni na ardhini katika ulimwengu huu. Ulimwengu ni milki yake. Kama mnafanya kwa siri mambo yenu au mambo yenu mnayoyafanya kwa siri na mambo yenu mnayoyafanya dhahiri hadharani, yote Allah anayatia kwenye hisabu, atakuja kukupeni matokeo yake. Baada ya kupewa matokeo, Allah ndo muamuzi wa siku hiyo. Atamsamehe atakayetaka kumsamehe na atamwadhibu atakayetaka kumwadhibu. Sasa mimi na wewe tukipewa hiyo taarifa huwa tunaogopa, tunajitahidi kujiweka kwenye safe side, tusije tukaenda huko na matokeo yatakayostahiki tuadhibiwe. Ni hiari ya mtu, kila mtu yuko huru na ana hiari. Kwa hiyo huchagua atakacho. Anaweza akapita mtu njia ya kheri au njia ya shari. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Binadamu tumemuongoza njia zote mbili, sabila rushdi wa dalali. Akipenda atachagua njia njema, hakuipenda atachagua hiyo mbaya. Kwa hiyo masala ya kwamba sisi tutaingia peponi, hilo liko kwenye mashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Kwetu sisi tunatakiwa tujitahidi kuchukua tahadhari, tusije tukaondoka na matokeo mabaya. Kwa anayetaka na anayeamini kwamba kuna ugumu huko mbele, ajitayarishe kabisa, ndo tunavyohamasishana. Mwingine haamini, sema it's nothing but the ancient stories, wanazungumza hadithi za watu wa kale, tunatishana tu, hakuna chochote wanachosema. Sasa huwezi kumlazimisha. Hata Mtume kaambiwa, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha wallahu ya'lamu bil muhtadin. Wewe Mtume, pamoja na nafasi uliyopewa, huwezi kumuongoa kila unayemtaka, na fulani naye anifate na fulani afahamu, huna uwezo huo, lakini Allah humuongoa anayemtaka, na Allah anawajua wanaostahiki hidaya, wenye nyoyo zinazoelekea anawajua mwenyewe. Pia katika aya ya pili ya Suratu Taghabun Allah amesema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir. Nyote ni makhluq Allah kakuumbeni, lakini wengine makafiri nyinyi, wengine waumini, wengine mtajiandaa, wengine mtazembea, hamtojiandaa. Lakini Allah nyote amekuchanganyeni hapa, anaona mnachokifanya leo. Kwa hiyo sisi tu tunakumbushana tu, kwa yule mwenye moyo wa kuogopa, faman shaa ittakhadha ila rabbihi sabila, wallahu a'lam.